Kosa ambalo watu wengi wanalifanya ni kujilinganisha au kujifananisha na watu wengine. Kwa hiyo ujumbe wangu leo unasema usifanye kosa la kujilinganisha au kujifananisha na mtu mwingine. Narudia tena, usifanye kosa la kujilinganisha au kujifananisha na mtu mwingine. Vile ulivyo ni kwa makusudi maalum ya Mungu uwe hivyo, na vile wao walivyo ni kwa makusudi maalum pia. Unapojilinganisha na mtu mwingine, kimsingi unaondoa uhalali wa wewe kuwepo duniani. Kiukweli, kama Mungu anataka ufanane na mtu fulani, kama Mungu alitaka wewe ufanane na huyu ambaye unapenda ungefanana naye, basi angekupa vile vitu ambavyo ameviweka kwa huyo mtu vikae ndani yako. Sasa kwa kuwa mnatofautiana, ujue unapojilinganisha na yeye unapoteza muda na unamkosea Mungu. Mungu amekupa kipaji ambacho ni tofauti na mtu mwingine. Hata kama mnafanya kitu kinachofanana, lakini wewe una namna yako ya kukifanya. Hata mimi ninavyoongea ni tofauti na mtu mwingine anavyoongea. Siwezi nikataka kufanana na mtu mwingine. Ninavyohubiri ni tofauti na mtu mwingine anavyohubiri. Hata kama tunafanya kazi ile ile, lakini Mungu amenipa upekee wangu ambao ninauheshimu na ninaupenda. Wala sitamani kuwa kama mtu fulani, hapana. Naweza kujifunza kwao, naweza kuwasikiliza, naweza kujivunia wao. Kwa hiyo hata wewe vile ulivyo ni Mungu anataka uwe hivyo. Muonekano wako ni vile Mungu amependa uwe nao hivyo. Usije ukaiangalia pua yako ukaona mbaya, shape yako ukaona, ni Mungu anataka uwe hivyo. Akili ulionayo hiyo ina makusudi. Mungu anataka ifanye kazi fulani. Utofauti wa kipaji chako na kipaji cha mtu mwingine ndio makusudi ya Mungu mwenyewe. Kabla hujafahamu, ukiona daktari unaweza ukasema, na mimi napenda niwe daktari. Ukimwona amefanya operation kali, unasema wow, na mimi nataka nifanye kama yeye. Ukiona mfanyabiashara mchimba madini amepata mabilioni, amekuwa bilionea, basi na unataka kuwa mchimba madini. No. Utaruka hapa na pale bila mafanikio kwa sababu tu umeacha kuwa wewe, unataka kufanana na mtu mwingine. Lakini ukibaki kuwa wewe, Mungu atakutumia kwa uwezo mkubwa na kwa mafanikio makubwa. Watu wengi wanaopambana kuiga ustaa wa mtu mwingine huwa wanaishia pafupi sana. Yaani mafanikio yao hayadumu, hawafiki mbali. Lakini Mungu anataka uwe wewe, uwe vile ulivyo. Vile ulivyo unatosha kuwa star. Star wa namna yake ya kipekee kabisa. Kwa hiyo Mungu anawekeza upekee ndani yako, ameweka vitu potential ambavyo hajaweka kwa mtu mwingine. Una ubunifu ambao mtu mwingine hana, ila tu haujauona kwa sababu unahangaika kuangalia watu wengine. Sikiliza, urefu au ufupi ulionao ni kwa makusudi ya Mungu. Sasa ufupi wako unaanza kuiga kazi za watu warefu, utafika wapi? Na watu warefu wafanye kazi gani? Kwa hiyo usidharau Mungu amekupa rangi nyeusi ukafikiri amekosea. Hapana, ana makusudi nayo. Haijatokea bahati mbaya, ilipangwa kwa ajili ya makusudi. Vile ulivyo, nataka uelewe kwamba ni makusudi ya Mungu, ni mapenzi ya Mungu uwe hivyo ulivyo. Usijilinganishe na mtu mwingine. Ule muda ambao unatumia kutafuta kuwa kama fulani, tumia muda huo kuwekeza katika ubunifu na katika bidii kwa kuzingatia kile ambacho Mungu amekubariki nacho. Unaelewa nachoongea? Wewe Mungu amekupa uchungaji, unataka kupambana kuwa mfanyabiashara, utakula hasara kila siku, utapoteza muda. Fanya kile Mungu ameweka ndani yako, usiige watu eti kwa sababu wafanyabiashara wanapiga hela unataka nawe kupiga hela. No. Fanya kazi ulioitiwa, utaona baraka za Mungu zinaambatana wewe. Nimalize kwa kusema hivi, ukijilinganisha na wengine siku zote utajiona haufai, utayaona madhaifu, kwa sababu ndio ukweli huo kwamba hauna vitu ambavyo wengine wanavyo, lakini unasahau ukweli kwamba hata wao hawana vile ambavyo wewe unavyo, na hautakaa uwe navyo milele. Ila ukijua leo ya kwamba Mungu ameweka vitu pekee ndani yako, basi njia ya mafanikio yako itafunguka. Ninakubariki na ninaibariki siku yako leo katika jina la Yesu Kristo.